Karibu sana katika kipindi cha Sherehe Leo ambacho kinaruka hapa hapa Simamia TV. Jina langu naitwa Irene Manjala. Leo kama unavyoona tupo katika ukumbi tunamwaga dada yetu mpendwa kabisa. Lakini kama unavyoona rangi ya ukumbi ni rangi ya gold, nyeupe pamoja na blue. Umeona kama mezani palipopendeza. Naona kama mimi leo nimevalia rangi ya black kwa sababu black inaingiana na rangi yoyote ile, au sio? Lakini moja kwa moja tuende tukamwona mama pale anaandaa keki ambayo keki ukiiona hisia utasema la mashallah. Twende ukaone. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari?
Nzuri, naona leo umependeza.
Asante na wewe pia.
Asante. Sasa keki ya leo hii utuambie, yani hii keki ulivyotengeneza amekupa idea bibi harusi au umepata mwenyewe?
Bibi harusi alinipa rangi lakini idea ni mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Kama wewe mama wawili unapatikana sehemu gani kama mimi mteja nataka nije kununua keki?
Mimi napatikana Kinyerezi pale Mnadani, na ni mama ambaye ninaishi na familia, nina mume na watoto watatu. Watoto wa kwanza ni mapacha wa kike na mtoto wa mwisho ni wa kiume.
Okay, sawa. Sasa unamwambia nini bibi harusi ambaye tunamwaga siku ya leo?
Bibi harusi wa leo namwambia kwanza kabisa namtakia maisha mema ambayo anakwenda kuyaanza, lakini pia aende akajitume. Ndoa sio lele mama, aende akajitume na maisha atakwenda na asiwe tegemezi.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaitwa nani?
Naitwa Subiraga,
Upo kwenye kitengo gani? Na sio upo kwenye kamati?
nipo kwenye kitengo cha chakula.
Okay, sawa. Leo tutarejee nini kuhusiana na mambo ya msosi?
Leo utarajie chakula kizuri na kitamu cha afya njema.
Okay, sawa. Ni changamoto gani ambayo umeikuta wakati wa kuandaa mambo ya chakula?
Changamoto zipo lakini sio mbaya sana wala sio kubwa. Kusimamia chakula ukiangalie kama wale kuku, maana siku zingine wanakuwa wajana, kwa hiyo lazima uangalie kwamba wako vizuri, ila uwe mtaalamu sasa ukaangalia wale kuku, maana unaweza ukaangalia tu kwa macho ukajua wazuri, kumbe sio wazuri. Lakini hamna changamoto kubwa sana.
Okay, wakati wa vikao vya kuandaa kamati, ni changamoto gani ambayo mliipata kama nyie wanakamati wote? Changamoto kubwa ambayo iliwakuta wakati wa kuandaa harusi hii.
Tulipata changamoto kwa sababu kamati, kikao hiki tulianza toka mwezi wa 3. Baadaye ikaingia corona. Sasa kipindi cha corona tukasitisha harusi, nani send off itakiwa ifanyike mwezi wa 6. Kwa hiyo tukasitisha mpaka mwezi wa 7 corona ilivyoisha ndio tukaanza. Lakini sasa kutokana na corona ile hali imekuwa ngumu sana. Jinsi watu walivyoitikia mara kwanza tofauti na michango ilivyokwenda. Kwa hiyo hali bado sio nzuri kimaslahi.
Sawa. Nimeona leo umetuvalia nyeupe ina rangi ya kama gold. Kwa nini umeamua kuchagua nguo vazi kama hili leo?
Hili ni vazi la usiku. Kwa muda wa usiku unavaa nguo ya harusi ambayo unaipenda wewe lakini sio lazima. Kwa leo nimeona ngoja nivae hii cream ambayo nimependezewa nayo kuvaa siku ya leo.
Nimeona umemetisha pamoja na ukumbi kwa sababu rangi ya ukumbi ni gold pamoja na nyeupe pamoja na blue kwa mbali. Lakini naona kama umependezeshea nayo.
Asante, lakini ni kitu ambacho sikutegemea. Mimi nimetoka tu ndani nikaona nivae nguo yangu, lakini nafika hapa nakuta
Mko sawa.
lakini walisema ukumbi ni green na no gold na green na nini.
Blue.
Kwa sikutegemea kwamba nitakuta vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Unamwambia nini leo bibi harusi wetu ambaye tunamuaga?
Mimi namtakia kila la heri, ndoa ni uvumilivu, kwa akapambane, ndoa sio lele mama.
Okay, sawa. Asante.
Asante, nashukuru.
Dada yetu tulikuwa tunamuaga dada yetu mpendwa, leo amependeza kweli kama rangi ya ukumbini ulivyoiona, ni rangi ya gold pamoja na nyeupe, lakini yeye ametuvalia gold. Dada, hongera.
Asante.
Umependeza.
Okay, thank you.
Nataka kwenye kipindi cha sherehe leo, nataka ujitambulishe mwenyewe ili watu wakujue.
Kwa majina yangu naitwa Ndinagwe Maolo Mwasasumbe.
Okay, sawa. Naomba uniambie historia fupi kuhusiana na ndugu yetu, ulikutana naye wapi mpaka mkaanzisha mahusiano mpaka siku ya leo tunafikia hatua kama hii.
Mume wangu mtarajiwa tulikutana saluni. Kipindi hicho nanyoa, mimi nilikuwa nimeenda kunyoa, naye akawa ameingia pale kunyoa. Basi akaniona, akaanza kuniulizia kwa yule kinyozi wa pale. Huyu binti vipi, anakaa wapi? Akawa namuelekeza. Basi ndo akaanza kunitafuta vizuri, ndo mahusiano yetu yakaanza.
Unaje leo siku ya leo umeonaje ambapo kwa unamtafuta mume wako humuoni, uko unajisikiaje?
Nilichanganyikiwa. Nilimwona alipokaa ghafla nikashangaa simuoni kwa kweli. Nilichanganyikiwa.
Sasa unawaambia nini wadada wanaokutazama?
Mungu yupo anatenda kwa wakati. Wakati wangu umefika, Mungu ametenda.
Hongera, umependeza.
Okay, thank you.